My lovely family, I hope mko salama, I hope mmeshinda vizuri na mlilala vizuri. Hapa tunaona mambo ya Champe. Champe haka nikakora kiplani. Champe kuna vile yuacheza kama yeye kiplani, sijui kama mnaonaje. Manake kama Champe yuaishi kwa nyumba kama vile ana, mimi nilikuwa naona ni kama yuaishi kichakani, hata simu huwa hana nayo na haja. Kumbe kama yuaishi kwa nyumba kama vile, ina maana kuwa yuangalia kila kitu kinachoendelea, anajua vizuri Bravo vile alivyomshika na vile Bravo alivyompiga akamtupia mawe. Na nakumbuka vizuri sana hiyo siku Bravo akimuhapisha Champe, Champe alianza kutaya anko yake, akasema anamwendea. Who knows kama alimwendea anko yake, walimfanya nini anko yake ndio iwe ni kambe wanamgeuzia kibao. Yaani Mungu akianza kufanya mambo yake huwa anafanya, yani anafanya mpaka watu wote waone. And then sasa huyu Champe vile ninavyoona, siku moja hivi atakuja kusema kuwa Dev, nilikuwa nakusaidia. Nilikuwa nakusaidia, ona vile nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Manake tukiangalia hiyo juzi tuliiona vile alivyocheza kama yeye Charles akasepa. Haya, hii hapa walivyoitisha hela hiyo siku aliongezea hela. Tena hii hapa yeye Champe kazi yake ni kuongeza hela tu. Huyu mjomba wake akisema toa hela hii, yeye naye anaongezea, anaongezea, wanaongeza. Haya, tukilinganisha hao watu wawili, anko yake ndio ni kama yuko na tamaa ya pesa. Manake yeye anafanya vile anavyoambiwa. Yeye anafanya vile anavyoambiwa, ndio anamsaidia kubeg wale wazee, wasaidie nani? Wasaidie na nguvu ili wapate kufika kwa Charles. Utakuta Champe naye ndio huyo. Hata pale walipofika pale tuliona Champe akifanya nini? Akimwambia huyu mjomba wake, hebu enuka twende. Enuka twende, twende. Ili wamwache pale Bravo ajipange mwenyewe. Na walivyo wajanja wanajua, siona huyu mjomba wake alisema kuwa huyu jamaa ni mjeuri, huyu jamaa ni mjeuri sana huyu, lakini ngoja tutamuonesha. Hapo wanasema wakiwa kwa stairs, lakini wakiwa barabarani tumeona akimfanya Bravo akaanza kutokuona. Yaani ili asione. Bravo akasema mbona nasikia ni kama ambaye napoteza macho. Akamwambia ni lazima, manake hii kazi unayotupatia ni ngumu na hujatupa pesa. Sasa wakaenda, wakifika pale tunaona Bravo ndio ampoteza macho kabisa. Wajua ni kwa nini? Ndio ili alafu wanashinda wakimwambia leta simu yako hapa, leta simu yako hapa. Manake wale waenga wamejua kuwa nini? Huyu nani wanajua kuwa Bravo hana hela atalipa. Sasa wanataka wabaki na simu yake ndio wajue vile watakavyomfanya. Haya, ili kila saa wanamwambia ndio uchukue hii simu, leta pesa, ndio uchukue hii simu, leta pesa. Wameenda vizuri hapo, amepoteza macho, haoni, ili asipolilipa hiyo hela asije kunini, yani kama hawataelewana asije akarudi huko mwenyewe, ajue kama naweza jipeleka mwenyewe. Ndio maana walikuwa wanajua wanakaribia kufika, wakamfanya awe asione. Na sini haya maombi tu juzi nilikuwa nasema jamani, hawa watu tuwafaa tuwaombee hata macho yao yasione. Maana haya macho ndio yana vile vile vidawadawa vyao na vile wanavyofanyia watu. Sasa huyu Bravo huyu ameishiwa mwenyewe. Yeye alienda kuchokoza pabaya. Mungu vile alisema touch not my anointed and do my prophet no harm. Yeye kazi ilikuwa ni kuja kuingia kwa studio kuharibu vitu za Dev. Kamera ngapi Dev wameharibu, wamebeba wakaenda nazo. Hela ngapi wakija wakichukua? Hata ile walikuwa wamechangisha kwenda wapi wakaja wakachukua. Unaona? Wamemtia Dev hasara, yani huku yeye akitia mwenzie hasara huku na yeye pia naye wanamnyonya hapo hapo. Sasa Champagne kama yeye yualipizia zile za wewe ndio ulinituma nifanye hii kazi, nitaanza na wewe. Nitaanza na wewe practical hapa. Manake nani Champagne yoifanya tena, yani ni kama mbaya alizaliwa nayo. Yani ni kama mbaya amefanya hii kazi karibu miaka ya kuhesabu. Hata aambiwe fanya hivi fanya hivi, yeye mwenyewe yajiongoza tu yajiongoza. Lakini nikimsoma Champe, Champe hataki kumsaidia Bravo. Ni huyu mjomba ndio yosema akimwombea wale wazee. Sijui kama mmeona hivyo, lakini Wana nani tu wanamnyonya tu Bravo hela, haja yao ni hivyo. Manake si amehepa kwa ule mwingine Abduli, akaja kwa huyu, kumbe naye yaja kukutana na Champe huko, eh? And then sasa yani kweli Mungu anaweza turn tables. Who could have ever imagined Bravo Champe will be calling shots on Bravo? Kwa sababu Bravo jana akisema fungua mlango, hiyo episode ya jana, fungua mlango, ni nani Champe anamwambia I am not, remember you are not my boss. You cannot snap your fingers while talking to me. You are in my territory. Yani Champe anamkataza Bravo, Bravo ananyenyekea. Yani he feels humiliated, lakini hana otherwise. Wanasema mtakacha mfunguni sharti uiname. Inabidi ainame hivyo hivyo. Inabidi ainame hivyo hivyo jamani. Hey, Bravo ni maisha gani haya umechagua? Yaani mwenyewe umeishiwa. Hawa watu ni wale watu wa kupatia kitu na right hand wanaichukua na left hand. Wanakupatia na right hand wanaichukua na left hand. Pasipo wewe mwenyewe kujua. Before you know it unaisha, unaisha. Kwa sababu wanakusaidia kidogo, wanakuletea ka obstruction hapo mbele. Kale ambako ukirudi kule wanakuambia ongeza hela tukutengezee mambo yako. Tena unaongeza tena, unakaa kidogo tena warudi tena, before you know it yote inaisha, yote inaisha. Ndio hii ya Bravo hii, eh? Bravo mtu amekuwa akinini tena ni, ulichinja mtu ambaye damu yake ya kunguni, akasema I will be the last one. Manake Bravo mwenye amekuwa akijitapa hapa akisema niko na pesa, money is not a problem. Haya, leo hii anaenda kwa mganga kwa deni, kwa deni, na wenyewe wamemwambia, wamempaka yale mafuta, wakamwambia I hope hautudanganye, I hope hautudanganye. Na mimi najua Bravo vile tunavyoangalia hana hizo hela, manake hiyo siku alimwomba kula alitoa zote. Sasa na yeye mwenyewe Bravo pia hana hofu, hawaamini hawa. Sasa hataki kutoa hela, yeye atakafikie Charles akabiliana naye vile atakavyofanya, na iwe ni hivyo, awaruke hawa, na wakati watamregesha hapo hapo, watamfanya vile watakavyomfanya. Washaanza kumtoa macho polepole, wanampa upofu. Kesho kesho yeye ndiye atakuwa wazimu. Wanaka yeye ongea akitembea yojiongelesha mwenyewe. Kidogo kidogo utamsikia naye ndio ametiliwa wazimu. Ukiangalia huyu mjomba vile, siwajiulize kuwa kwa nini Charles wakisema yeye Bravo akisema tumuue Charles, huyu mzee yuakataa. Anasema kuwa hapana, hata hatuwezi kumuua, lazima tumtese kidogo. Haya, ati tusha kumtumia wazimu. Ule Charles mliomuona akipiga Bravo, mbona amemjua akaanza kumpiga, akasema umejileta mwenyewe, umejileta mwenyewe. Ati tushamfanya wazimu ule, anaokota makaratasi kule barabarani. Eh? Hatuwezi kumuua. Siwajiulize mbona hawa wanakataa. Kila akitaja kuua wanasema hapana, hatuwezi kumuua huyu, wacha tumtese kwanza. Sasa hawa naomba Mungu tu Champe vile unaendelea na hiyo, yani jaribu tu ili msaidie nani, na Mungu pia naye aingilie pale. Mzidi kumgeuka huyu nani huyu Bravo, hela zake zote ziishe. Manake ametoka kwa Abduli, saa hii yuko huku. Kesho kesho sijui atakwenda wapi. Eh? Umetesa Devu, umechukua kila kitu. Devu ametangia hii mission ilianza, Devu ampoteza vitu vingi sana, hata havihesabiki. Haya, Bravo, nawe ndio huyo time yako kulipa. Na wewe vyako nawe vipotee vipotee hivyo, ujue mshale kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni mchungu. Jamani watu wangu, kindly subscribe kama huja subscribe, like the video, comment pale, and then pia nawapongeza sana wale ambao mmestick na mimi, mnanisupport channel yangu. Mungu awalinde tu sana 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 sana, nawapenda.